Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Hemed Suleiman Abdulla, amewahimiza wananchi kuendelea kukuza maadili mema, amani na kupambana na mmomonyoko wa maadili kwa vijana ili kujenga jamii yenye mshikamano. Ameyasema hayo wakati wa sherehe ya kumbukumbu ya mazazi ya Mtume yaliyofanyika katika madrasa ya Jumuiya Islamia ya BAKWATA iliyopo Pangani mkoani Tanga.
Sana Wanatanga, tuendelee kudumisha amani na umoja wetu, lakini tuendelee kuhakikisha tunasimamia vijana wetu katika maadili mema ya dini yetu, lakini tunasimamia vijana wetu tuhakikishe wanapata elimu inayostahiki. Sisi ndio wasimamizi. Kullukum rai wa kullukum, kila mchunga ataulizwa kwa alicho kichunga. Tusisahau wajibu wetu, wazee wangu, tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu. Mambo ya kheri ni mambo ya kuyakimbilia.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameiomba serikali kuwasaidia wananchi wa Pangani kupata boti ya mwendo kasi ili kuimarisha shughuli za kiuchumi na usafirishaji baina ya Tanga na Zanzibar.
Tutaweza kuifungua wilaya ya Pangani, tutafungua uchumi wa mkoa wa Tanga na tutafungua fursa na wananchi wetu waweze kupata maendeleo mbalimbali. Tulikuwa na changamoto ya wavuvi wetu kupata vitendea kazi. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia vitendea kazi. Leo wamepewa maboti, wamepewa vifaa mbalimbali, watu wanafanya shughuli zao. Lakini ametupatia mradi mkubwa wa maji wa zaidi ya bilioni 175 wa kuyatoa maji ya mto Pangani, yanakwenda Korogwe, yanaenda Handeni, yanaenda Muheza mpaka katika jimbo hili la Pangani. Sisi kwetu ni neema.
Hivyo mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajab Abdurahmani amesema mkoa huo umechagua kumuunga mkono Rais Samia kwa ajili ya kupata maendeleo.
Tanga wamechagua kwenda na Samia. Tanga wamechagua amani. Tanga wamechagua kuishi kwa upendo bila kujali itikadi za dini wala vyama vya siasa.
Amina Omar, Daily News Digital.